Good evening to everybody. Yeah, I thought it was a really good performance from us. I thought it was one of our best performances in terms of domination of the game. The way we maintained possession, the amount of chances we created, I can't recall our opposition getting even one corner. I don't know if they did. I don't think they got a free kick and a half. I can't recall Kasali having to make any save in the game. So from that point of view, I was very pleased with the way we maintained possession, the way we sort of kept them in their half, the way we kept them on the back foot. And obviously 100% deserved to win the game. A game like this on another day, you will win 4-5 nil. As long as we trust the processes that we are doing. Sometimes you'll play like we did today and only get one goal. On another day, you might not even play as well as today and score three. So very pleased with the performance, very pleased with the result. And yeah, now we look forward to our next home game on Monday.
Coach, what do it for you not to score in the first half?
The goalkeeper.
The goalkeeper was good.
Yeah.
What do you see in Doumbia? 4 games without a goal, but you have trust in him.
Yes, 100%. He showed today. He was unlucky not to score with a world-class save. Against Kagera's, hit the crossbar, been a bit unlucky. So he'll score goals, there's no doubt. So very pleased with how he's coming on. It always takes a while for a new player and a new environment, new country to settle in. But he'll be very effective for us.
Are you taking some time to talk to him? Because fans outside, they are always commenting, even in his account of Instagram, they are commenting, why are you not scoring? What do you tell him? As always?
Yeah, no, it's we have trust and we have faith in Doumbia, and he's a really good player, and we've got no concerns about that. He will score many goals.
Coach, next game against Geita, what's your take on that?
Yeah, they've started the season well. Both the teams that have come up, Police and Geita, they've looked strong. So again, it'll be a challenging match. But it is our home game, and if we have any ambitions of achieving our targets and our objectives, it's those type of games at home that we have to ensure that we get maximum points. So need to rest a bit now for the next day, savor this 3 points, and then get back on the training ground and prepare for the coming match. Thank you.
Pole kwa matokeo.
Shukran sana.
Tulishuhudia mchezo namna ambavyo ulianza kwa timu yako kuonyesha nidhamu ya ulinzi wakiheshimu Simba, lakini kadri ya mchezo unavyozidi kwenda tuliona ukaanza kubadilika, na kipindi cha pili mkaruhusu bao. Pengine tuanzie hapo kwa kipindi cha kwanza, nini ilikuwa siri mpaka mkaenda mapumziko mkiwa hamjaruhusu bao lolote na hali ikabadilika kipindi cha pili?
Yeah, kwanza nawashukuru nawapongeza Simba kwa ushindi, lakini nawapongeza sana vijana wangu. Though tumeruhusu goli moja, ni more of individual mistake, lakini tactically as a team tumeona timu yetu sasa imeanza kuwa na nidhamu ambayo tunaitafuta, hasa nidhamu ya ulinzi as a team. Tunaanza kuona timu wana hold katikati vizuri, wanakuwa compact. The only thing ambayo tunatakiwa kuifanyia kazi zaidi sasa, tukipata mpira tunafanya nini pale tuko na miguu michache kwenda mbele. Nadhani ndio kazi kubwa ambayo tunatakiwa tuifanyie kazi kuelekea michezo nayo inayokuja. Lakini tactically defending tunakwenda vizuri. Kufungwa goli, unajua ukikosa ili goli lipatikane lazima mchezaji mmoja afanye nini? Afanye makosa. Haikuwa kosa la kitimu ile, ni mchezaji mmoja alifanya mistake. So it's easy to correct. Unaongea naye na kumfanyia mazoezi kidogo ili apunguze mistakes za namna hiyo. Na mistakes za mpira hazitakaa ziishe kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa nini? Mchezo wa makosa. So good game, hongera sana Simba.
Tuliona namna ambavyo Simba walikuwa wakishambulia wakitumia mipira ya juu kwa maana ya cross, lakini kwa wachezaji wako ilikuwa rahisi kuzuia na hata goli ambalo mliruhusu halikuwa la mtindo. Pengine ulifanyia mazoezi katika uwanja wa mazoezi?
Yeah, mara nyingi walimu tuna tabia ya kufanya uchambuzi kidogo kwa timu mpinzani. So tulimstudy Simba the way anavyocheza, tukajua hao jamaa wanacheza mipira ya haraka, lakini wakitumia mabeki wao kupeleka mipira pembeni pembeni ili iweze kupiga cross. Sasa ilikuwa ni rahisi kuja na mpango namna gani ya kuwakabili. Kitu ambacho hakijafanya vizuri kwetu sana ni namna gani sasa sisi tuna execute mpango wetu. Yeah.
Na kwa namna ambavyo Simba alikuwa akicheza ni mshambuliaji wao kwa maana ya Doumbia alikuwa ni kama target man, lakini kwa bahati sio nzuri kwao Hakufanikiwa kufunga bao. Kuna namna ilikuwa inaonekana kama amefanyiwa man marking pamoja na mabeki wako. Ni maagizo ambayo uliyatoa mwenyewe?
No, sasa timu inapokuwa ndani yani low, kwenye low block. Low block is compact na inapobidi ndani ya box ni man to man. So hauwezi kumwacha kwa sababu huyu ni Doumbia, hapana. Doumbia sisi tulimuona kama mchezaji wa kawaida kabisa, kwa hiyo hakukuwa na pressure. Doumbia yupo, hapana. Wana Doumbia na sisi tuna Maabadi, ndio maana walikuwa Maabadi akipata mpira wanakwenda wachezaji wa Simba watatu. Kwa hiyo tulikuwa na balance ya namna hiyo, hatukufocus kwa mchezaji mmoja mmoja. Yes, haikuwa title kwenye mazoezi yetu.
Shukrani sana.
Asante sana.